Sasa ya mama kudhalilishwa, ya mama kutukanwa, ya mama kufedheheshwa hayakuanzia kwake yeye kupitia viongozi wa dini, hayakuanzia kwake yeye. Nitakumbusheni sababu ya mama kubwa ilipoanzia, anafikia anakashifiwa, anatukanwa, anadhalilishwa, kila aina ya matusi anapewa mama huyu. Nimejaribu kuifuatilia hotuba zake kabla hajaja rais pale, mama huyu sijamsikia kinywa chake akiinua neno la kumtukana mpinzani. Mama huyu shahidi ni Allah. Watukufu wa Islam, hii ni haki ya msingi kwetu sisi kuiangalia amani ya nchi, kuiangalia amani ya nchi, hasa viongozi wa dini.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan abdin mu'tarifun bi rububiyyatihi wa muqirru bi wahdaniyatihi wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ursila li ahli al-ardi was samawati bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim wa sharif ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ayuha almuslimuna alkiram, istami'u wa tadabaru ma yaqulu subhanahu wa ta'ala fi mahkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islam, baada ya kuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja yote na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, tuendeleze ijtihadi za kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake. Watukufu wa Islam, unwani ya hotuba yetu ya leo imezingatia suala zima kwa hali ambayo tulikuwa nayo Tanzania wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu na pazia la kampeni limefunguliwa, mada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniwezesha ina anwani inasema kwamba suala la kutunza amani ni jukumu la nani? Na kipindi hiki ni kizito, kipindi ambacho kila Mtanzania yuko katika harakati na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo anwani yetu ya leo, maelezo ya hotuba yetu ya leo, suala la kutunza amani ni jukumu la nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 7 aya 56 Allah anatukumbusha kwa mazingira aliyoweka duniani na akatoa onyo na amri kwetu sisi wanadamu kwa kutuambia kwamba wala tufsidu fil ardi, nyinyi wanadamu msifanye uharibifu na ufisadi katika nchi njema kwa kueneza maasi na dhulma na uvamizi wa sehemu ambayo hahusiki kufika ukavamia maeneo yale.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa nchi, ameisafisha nchi, ameutengeneza ulimwengu kwa kuweka amani na utulivu. Baada islahia, Allah ameutengeneza ulimwengu kwa kuleta amani, kwa kuleta utulivu, alipowaleta mitume na akawakabidhi vitabu, ikawa vimeelezea hali hiyo. Tujiulize, suala la kutunza amani ni jukumu la nani? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, mimi na wewe tujiulize, Allah ameshatoa amri, mwenye mamlaka, mwenye nguvu zisizowezwa na yeyote awaye, wala tufsidu fil ardi, na wala msifanye uharibifu mkavunja amani ya ulimwengu. Bali kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameutengeneza ulimwengu kwa kuleta amani na utulivu. Watukufu wa Islamu, hakuna sababu ya msingi zinazoweza kuwafanya watu wakaishi makundi makundi na kufanyiana hila na uadui, kuvunjiana heshima, kutukanana, kudharauliana. Hakuna sababu ya msingi inayopelekea hilo, bali sababu za msingi zilizo kwenye mantiki ya haki na kubalika kiakili ya mwanadamu ni zile zinazowataka watu wote wa jinsia zote na kwa mifumo yote, wao kwa wao wawe na tabia ya kuhurumiana, wawe na tabia ya kuheshimiana, wawe na tabia ya kuelekezana, wawe na tabia ya kujenga jamii yenye upendo na mshikamano na kusaidiana. Hapo ndipo amani ya ulimwengu itapopatikana, nafasi ya kuenea katika ulimwengu kwa sifa hizi. Baada ya sifa hizi ambazo zitaja, ndio amani na utulivu utakapopatikana, na si vinginevyo ikafikia hatua watu kukashifiana, kutukanana, kuvunjiana heshima, kudharauliana. Unayemtukana wewe ana familia yake, ana watu wanaompenda, ana watu wanaomsapoti, na wao wakigeuza kibao vile wakaanza mashambulizi hiyo, amani itapatikana? Walikuwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Hujurat aya 49, sura ya 49 aya 13. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameorodhesha nasaba za watu kwa ujumla wao wote na jinsia zao kwa wale wazazi wawili Adam na Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala alielezesha hapo, na katika misingi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha kupitia hao wazazi wawili kwa nasabu hizi za watu, ndipo ambapo patapatikana makutano ya mafungamano ya watu wote, wakalindiana heshima zao bila kuvunjiana adabu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnas
Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum inna Allaha alimun khabir. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni amu inamuhusu Muislamu, inamuhusu Mkristo, inamuhusu mpagani, inamuhusu watu wote wanaingia hapa. Ya ayuha nnas, enyi wenye sifa ya kusahau mara kwa mara, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ametuumba sisi sawa sawa kwa namna tulivyo, ametuumba sisi kutokana na asili moja ya wazazi wawili, Adamu na Hawa. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukufanyeni mkawa wengi kwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hivi si kujifaharisha, kufanya hivi si kuonyesha nguvu zake, uwezo wake, mamlaka yake. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala sema litaarafu, ili kutimia kujuana kwenu na kuwiana baina yenu, sio kubaguana, sio kulauliana, sio kutukanana, sio kufedheshana. Litaarafu, mpate kutambuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu hapa duniani na mtukufu wenu hapa duniani na akhera ni yule ambaye atakayesimamia misingi na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaisimamia hiyo misingi. Miongoni mwa misingi hiyo, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ni marufuku nyinyi wanadamu kuvunja amani ulimwenguni baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha utengeneza ulimwengu katika sifa ya amani na utulivu. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo la msingi hapa kwa binadamu ni kujuana na kutambuana katika nafasi zao na wala kufanyiana kejeli. Ni jukumu la nani? Kama ilivyokuwa katika unwani ya hotuba yetu, na kulinda amani ya nchi hii. Walikuwa Waislamu, kila Mtanzania bila kujali dini yake, bila kujali rangi yake, bila kujali kabila lake, kila Mtanzania kana haki ya kutunza amani. Ni jukumu la kila Mtanzania wakiongozwa na viongozi wao wa dini. Kila Mtanzania anayo haki na jukumu la kuangalia amani ya nchi wakiongozwa na viongozi wao. Waumini wasikilize viongozi wao wanaelekeza nini. Hii ni moja ya msingi, na viongozi wa dini isiwe ndiyo chanzo na sababu ya kuwachochea wafuasi wao kuvuruga amani. Maana kiongozi wa dini ana nafasi kubwa katika maelezo yake kuambia wafuasi wake katika jambo la kuvuruga amani. Kiongozi wa dini ana nafasi kubwa sana. Kuna msemo wa hikma unaosema alharbu baina alhaqi walhaqi la yakum walharbu baina alhaqi walbatil la yadumu walhaqu baina albatil walbatili la yantakhidhi man akhta tariqan dalla. Ni msemo wa hikma wa busara wacha Mungu wameelezea swala kama hili.
Vita kati ya haki na haki, hivyo vita havipo duniani. Haki na haki, hivyo vita ndio kupigana, kupigania haki kwa haki, wote kwa haki, vita hivyo havipo. Walharbu baina haki wa batil la yadum, na vita kati ya wenye haki na wale wasiokuwa na haki, watu wa ubatilifu, hivi vita haviendelei. Hata Allah subhanahu wa ta'ala sema kul wajaa alhaq wa zaka albatil inna albatila kana zahuka. Vita wenye haki na wasiokuwa na haki, vita hivi haviendelei. Nafikia hatua mwenye haki alikuwa nafasi yake. Na walharbu baina albatil wa batil la yanqadhi, na vita kati ya ubatilifu na ubatilifu hivi havimaliziki. Man akhta tariqan dhalla, anayepotea njia anaelekezwa njia ni hii hapa, pita hapa utafika Kariakoo, yeye anakwenda huku, atapotea. Watukufu wa Islam, hii ni haki ya msingi kwetu sisi kuiangalia amani ya nchi, kuiangalia amani ya nchi, hasa viongozi wa dini wapohamasisha wafuasi wao katika kuvunja amani ya nchi. Haya ndugu zanguni, haya yanayotokea hivi sasa ya mama kudhalilishwa, ya mama kutukanwa, ya mama kufedheheshwa, hayakuanzia kwake yeye kupitia viongozi wa dini, hakuanzia kwake yeye. Nitakumbusheni sababu ya mama kubwa ilipoanzia mpaka yafikia anakashifiwa, anatukanwa, anadhalilishwa, kila aina ya matusi anapewa mama huyu. Nimejaribu kuifuatilia hotuba zake kabla hajaja rais pale, mama huyu sijamsikia kinywa chake akiinua neno la kumtukana mpinzani. Mama huyu shahidi ni Allah. Mtu kama kipi ya kwamba mama huyu ipo siku alimtukana huyu na huyu aniletee. Toka kampeni zimeanza nafuatilia hotuba zake na hotuba za vyama vingine kuangalia mama pamoja na yale yote, Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie subira. Anaeleza matarajio yake alipokuwa pale akirudi kwa Tanzania. Sababu inayopelekea hii ni mama kubadilisha hali ya hewa bandarini, ndipo palipoanzia pale, na kitu tunazo watu walimtukana sana, mpaka kumwambia mama analeta mabasha wake hapa ni kutoka Uarabuni. Watukufu wa Islamu, mwaka nakumbusheni, mwaka 2010 mpaka ikatokea swala la Waislamu kufikia kutoa maamuzi ya kupiga kura ya maslahi. Viongozi wa dini wasilete machafuko katika nchi ambayo hii ni amani na utulivu. Na hao wote wanaomtukana mama ukiwaangalia kwa mujibu wa waraka huu, na hao ndio upande huo. Waraka huu nimetoa tu kopi kwa sababu nimefikia hatua sasa naingia katika maktaba kuangalia tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Waislamu, najihusia nafsi yangu kusieni, tusiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi hii. Waraka huu ulikuwa ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, mpango wa kuhamasisha huduma ya kiuchungaji katika jamii kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2010 kwa maaskofu, mapadri na wachungaji tu ndio nahusu waraka. Mwingine yote astahili kupata waraka. Watu wanauliza mimi nimepata vipi? Huko wanapokaa katika vikao vile, wapo wengine wanapenda amani, Kupenyezeni habari hizi, nyinyi mna nafasi ya kuzungumza katika majukwaa, lakini habari hiyo wenzetu wafanya hivi, lakini sisi hatuna haja nayo. Waraka huu imeambiwa katika idara ya uchungaji, Tume ya Haki na Amani TEC, mwaka 2010. Nataka kukumbushana Waislamu, mama na sababu nyingi za kutukanwa. Atukane mama na sisi Waislamu tumtukane mama? Au anatuangalia kwa jicho gani? Mpango wa kuhamasisha huduma ya uchungaji katika jamii kuelekea uchaguzi mkuu 2010. Hii ndio kwa waraka unatolewa kwa hawa watu wanaelekezwa, maaskofu, mapadri na wachungaji. Nitanukuu baadhi ya sehemu, alafu na nyinyi mko mashahidi, labda yule mwaka huo alikuwa hajazaliwa. Atarikh huwa miryatu ruqiyatu albashariya, historia yamwelekeza mwanadamu njia hii pita, njia hii pita, hapo ifaulu, hapo ifeli. Tukufu Waislamu, tanukuu kwamba na nukuu inasema hivi, sisi tunasoma yote hiyo. Tunaalikwa kuyafanya haya yawe ndiyo msingi na mwanga unaongoza maamuzi na sera zetu zitakazoendelezwa duniani kote, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kanisa liendelee kushika hatamu ya uongozi. Tusiruhusu nchi hii mwanya kwa dini yoyote ile kushika hatamu za uongozi na kanisa kubaki nyuma na kuwa kanisa halina sauti. Naendelea kunukuu. Mambo haya yajitokeza kwa awamu ya pili. Mambo haya yajitokeza kwa awamu ya pili ya mzee wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi yake iwe raudhatu min riyadhi janna. Mambo haya yalianza awamu ya pili. Awamu ya tatu tuliweza kudhibiti na kurudisha heshima kidogo, lakini awamu hii ya nne udhalilishaji wa kanisa umekuwa kwa kiwango kikubwa. Udhalilishaji wa kanisa umekuwa wa kiwango kikubwa. Ni upi huo? Naendelea kunukuu. Nyinyi wote wachungaji mmekuwa mashahidi kwa serikali kupitia chama chake CCM kwa ilani yake chaguzi za mwaka 2005 ya kutaka kuidhinisha mahakama ya kadhi nchini. Hilo la kwanza. Tulilalamika sana na alhamdulillah serikali ya CCM ilitusikiliza kama Waislamu kwamba tuna haki katika nchi hii tupate mahakama ya kadhi yenye nguvu za kidola. Kadhi akitoa hukumu, basi siende tena ikatengenezwa kule. Hoja zetu tulizipeleka, wakaona kwamba ipo haja ya Waislamu kupewa mahakama ya kadhi. Mambo mengi yanakwenda mahakamani kule, hayana kwenye kusimamia, lakini hawa wakipewa mahakama ya kadhi yenye nguvu, tutapunguza mlolongo katika mahakama zetu hizi. Serikali ya CCM ikatusikiliza, ikaweka katika ilani yao ya uchaguzi mwaka 2005. Hilo jambo la kwanza. Swala la mahakama ya kadhi na kujiunga na OIC yalikataliwa na kanisa, lilisikilizwa hapo awali, kwa kuwa kanisa lilieleza madhara yatakayotokea kwa vyombo hivyo, lakini serikali ya awamu ya nne imepuuza kauli ya kanisa. Mama baada ya kutengeneza mazingira bandarini iwanufaishe Watanzania wote bila kujali dini zao, rangi zao, kabila zao. Kanisa lilimtukana sana mama, kanisa lilimtukana sana mama. Baadhi ya viongozi wa kanisa waangalie, hatushindi kufungua bomba zetu kama nchi itakalika, hatushindi hilo. Wawe na adabu kwa mama huyu, wachunge midomo yao, yanatuuma sisi. Yule ni mama yetu, yule Muislamu mwenzetu, yule ni mwenyekiti Wa chama tawala, ana wafuasi wake kule katika chama chake. Hivyo na wakiamua kuweza kujibu mashambulizi haya, nchi itakalika hii. Lakini wana CCM waendelee kuwa na subira, pamoja na mama yote haya, tuka wasiingie katika mtego huu, waendelee kuwa na subira ya kumnasihi mama. Mama akibadilika kaondoka pale akavaa ujana jike wake, mama akibadilika wa Tanzania, matusi haya waliopelekea haya, akabadilika akawa mwanamke sasa. Hey. Tunatafutana, tunatafutana. Unaelewa wewe sifa za mwanamke akibadilika? Tuweni na vipimo vya maneno kwa mama huyu. Watukufu Waislamu, hali ya mazingira kwa ufupi ndivyo hivyo, lakini nikiendelea hii habari ni nzito huu haraka, na ndio kufikia hatua shule ya maimamu mwaka 2010 ikatopa nayo waraka wake, na ndio ikafikia hatua sasa kwa mazingira haya ya mzee wetu huyu anasibishwa na kutukana haya, mzee Jakaya Kikwete, ipo haja kwa Waislamu wote kupiga kura ya maslahi bila kuangalia chama chao. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha mama kwa hakika anawatendea wema wa Tanzania, namna pamoja na vile kudhalilishwa, lakini hali ya mazingira yalivyo kwa Tanzania hawajawahi kugeuka wala kumchukia mama huyu. Haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammad. Jubilatil qulubu liman ahsana ilaiha wa bughdhu liman asaa ilaiha, nyoyo za kanuni zimeumbiwa yeye kumpenda yule ambaye alifanyia wema. Mama kafanya mema, mama kafanya mazuri, tumfuatilie mama katika amechukua nafasi yake aliyofanya, tusiwe wizi wa fadhila tukachukua dosari za kibinadamu na kuweza kupatika pale. Kullu bani adama khata, wewe unamtukana mama hii, tukianza kufuatilia majambo yako tutakuta aibu, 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 thumma arun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema mama yetu, amdumishe katika nafasi ya kuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio mpole na sifa ya upole ndio ya kwako, unashuhudia haya yote yanayojiri katika nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Wallahu yaqulu biqawli hataji mutarun wa yaqulu Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala hadha min qail alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabii wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, katika maelezo ya mtume wetu Muhammad anasema sadaka ni sehemu ya kutengeneza amani. Pia anayezungumza maneno haya ni mtume wetu Muhammad. Sadaka ni sehemu ya kutengeneza amani. Mtu aifanyie kauli hii ya mtume kazi, hata kama mtu unagombana naye, emjaribu kutoa sadaka kumpa ile hasira yake na wadui wake wote utaondoka kwa sababu ya sadaka. Na kuombeni Ijumaa ya leo, kwa kila ambaye atakayetoa sadaka atie nia, amwambie Allah, kwa sadaka hii Allah, naomba nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Hawa viongozi wa vyama hivi vya siasa washindane katika sera zao, wasilete wasababishe si Watanzania wakashindwa kuelewana. Washindane katika sera zao, wakienda pale watufanyia nini? Au wanatoa sadaka hii, angalia amani ya nchi hii na iendelee amani ya nchi hii.
Ndugu zetu wanakufa, wakaangalia kwa Gaza. Ukiangalia Gaza, watukufu wa Islamu, namna mabomu yanavyoteremshwa, sisi tuko na amani hapa na utulivu, tunaangaliana kuna hana muda huo, tusiombe vita ya machafuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma wa allahumma an amir mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa an amir mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa an amir mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa an amir mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib.